Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Ndilo neno la Mungu.
Atakayeleta mafafanuzi ya neno la Mungu ni Baba Askofu Dr. Given Gaula wa Dayosisi ya Kondoa. Atafafanua kwa ufupi, lakini kabla ya hapo tutasimama na kuimba wimbo Mle Kaburini. Na jambo muhimu katika wimbo huu, Yesu amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa, gizani mle chini Yesu alitoka na yuko hai, na sisi tutakuwa hai. ACC watatuongoza.
Na tuombe hali tulivyo, na nililete neno la Mungu kwetu kwa jina la Mungu Mwenyezi aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tukae tafadhali. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kupeana faraja na kutiana moyo, kupeana pole kwa familia.